Now to some business stories. My name is Calvin Nyakundi. Now, the government's decision to privatize all state-owned sugar mills initially sparked criticism and resistance from cane farmers across the country. Now, with some abandoning sugarcane farming altogether in protest. However, time has revealed that the move may be yielding benefits for farmers, especially those affiliated with Sony Sugar Company.
Wakati miwa yangu ilichomeka, na wakati huo Sony haikukuwa na chochote, hiyo miwa wamama walichukua wakatumia kama kuni, na nilipoteza thamani kubwa ya pesa. Hivyo hapo nilipata shida sana, lakini kwa wakati huu nimeona Mungu amefanya miujiza, ameleta mtu ambaye atatusaidia.
Tuliposikia ya kuwa itakuwa kwa mkononi mwa mwenyewe, tulikuwa tunadhani ya kwamba akikuja labda atatunyanyasa, lakini vile alikuja tu hii siku chache na tumeona jinsi anaendelea na sisi na tunaweza alipwa, tunampenda na tunamkaribisha na tutaendelea kufanya na yeye.
To enable us to give the farmers better services and to enable us to deliver cane much faster to the factory and even handle it much faster in the factory, we've been able to invest on 15 haulage units, tractors, 110 horsepower each, 5 tractors for land development and winches, and then 1 cane grappler, a 216 horsepower Shantui, with a value of roughly over 200 million. And this is going to help the farmers. This is going to help the company serve the farmers a lot better.